Bwana.
Semaji la dunia samani. Oh, hapo hapo.
Alikuwa hana maneno mengi.
Hii love ya mashabiki unaizungumziaje?
Ni love kubwa, ni love kubwa. Mashabiki wanapenda mpira, wanapenda watu wa mpira, lakini kubwa kabisa wanapenda watu wao. Na mimi kwa kufahamu hilo, kwenye mechi hii dhidi ya Tanzania Prison nimetenga muda maalum kwa ajili ya kuzungumza nao, kwa ajili ya kufurahi nao. Ndio kitu pekee mashabiki wanapenda. Shabiki hahitaji hela, shabiki hahitaji chochote, hahitaji damu, hahitaji nini. Shabiki anataka furaha tu. Kwa hiyo kukaa hapa, kuzungumza nao, kupiga nao picha ni sehemu ya furaha yao. Kwa hiyo wanafurahi hapa, wakitoka wanaingia uwanjani wanafurahi, ni hivyo tu.
Na leo waamini kwamba mnaenda kuwapa furaha.
Hapa sina shaka, na ndio maana unaona kila mwana Simba leo anatabasamu, ana nyuso ya furaha. Tunashindwaje kumfunga mtu ambaye anaburuza mkia kwenye ligi kuu ya NBC? Kwa hiyo tuko vizuri, tuko tayari, na ndio maana tunatuona tuna ile full hamasa kuelekea kwenye jambo letu kubwa la siku ya leo.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu Tanzania Prison wamekuwa na kawaida ya kuwasumbua sana Simba.
Ni kweli, lakini ni Tanzania Prison ya msimu uliopita. Wakati msimu uliopita tunatoka nao sare hapa, hawakuwa nafasi ambayo wako nayo hapa. Wakati wanatufunga bao moja kule kwao Sumbawanga, hawakuwa nafasi waliokuwa nayo hivi sasa. Kuna kitu kimepungua kidogo ndani ya Tanzania Prison, na hiko ndicho ambacho tunakwenda kukitumia hii leo, na hiko ndicho ambacho kilikuwa kinatusumbua msimu uliopita, kimeondoka. Hii leo ni Mungu tu.